Tunatarajia rais atazungumza alasiri ya leo kuhusiana na mafanikio na changamoto za serikali ya Kenya Kwanza. On a scale of 1 to 10, unaweza kumpa alama ngapi kwa mafanikio bila hata kuzungumza sana? Just give me a number.
Unajua kwa sababu niko serikali, unajua naweza sema alafu useme najisifu, lakini hapa bila ubaguzi naweza sema nampatia 6.
Nitakupa nafasi ya kusema tena. Naam. 6 out of 10.
Yes.
Aha. Wakili?
Mie nina 3.
Una 3.
Ndio.
Labda tuanzie hapo patatu. Kwa nini 3? Ameingia serikalini, hii ni hotuba yake ya tatu ya kitaifa tangia alipochukua usukani. Najua kuna zile ahadi alizotoa katika wizara mbalimbali, katika sekta mbalimbali, lakini pia tumeona kumekuwepo na changamoto. Kwa nini unampa 3?
Wajua Bi Kilemi, uongozi mwema hupimwa na wananchi. Tumetazama yale ambayo wananchi kutoka sehemu mbalimbali wamesema, kile ambacho kimekuwa kikinakiliwa kwenye magazeti yetu tangu aingie uongozini, na kile ambacho ninaweza kusema kwa muktasari ni kwamba bado tunaangazia ile hali duni ya usalama. Kuna yale ambayo tunaita kuteka nyara watu, kupotezwa, licha ya kwamba huwezi mkonyezea kidole rais moja kwa moja, lakini yeye ndio kiongozi. Tumeona hali ambapo hata watoto wa viongozi wameweza kupotea na kupatikana baadaye. Kuna hali duni tena ya afya. Napata wakati malipo ya pengine ile bima ya kitaifa ya afya SHA inatokea, kuna baadhi ya hospitali ambazo huwezi kuzifuatilia na kuzipata, lakini mabilioni yametolewa. Yametolewa kwa hospitali kama hizo. Kuna ufisadi mwingi sana ambao umepatikana katika utendakazi wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na pia sasa tumeona kwamba kuna ile tension kati ya taifa letu na mataifa mengine, ile diplomatic relationship kati ya Kenya na majirani yake hayamo sawa.
Naam.
Na kwa hivyo hayo yote yamemnyima marks, yamemnyima alama rais wetu na kumbakishia tu 3 kati ya 10.
Chini ya 10. Naam. Asante. Omulo, unasema 6 kwa 10. Kwa nini?
Asante sana Adrin. Unajua nikisema 6 mi naamini kwa sababu unajua wakati tulikuwa tunaambia wananchi watupigie kura, tulikuwa na economic forums, tulielewana na wananchi na tukakuwa na social contract. Na kuna vitu mingi sana ambayo tuliahidi wananchi. Ya kwanza tulisema kwamba tukichukua usukani tutaweza ku stabilize economy ama uchumi ya Kenya. Unakumbuka tulichukua wakati wa COVID, wakati wa vita na vitu mingi sana. Lakini saa hii ukiangalia inflation rate imetoka 9.6% imekuja mpaka 2.7%. Umeona forex reserve